Akizungumza baada ya zoezi hilo, mkuu huyo wa wilaya amesema hifadhi hiyo itasaidia kuongeza kipato cha wavuvi pamoja na kulinda hifadhi ya mazingira.
Wavuvi wakati wanakuja kuvua basi wavue kitu ambacho kinakubalika. Lakini chengine niendelee kuambia wale wavuvi ambao bado hadi leo wanatumia ule uvuvi haramu, waachane na kutumia uvuvi haramu, bali watumie uvuvi ambao unakubalika na sheria. Twendeni tukatoe elimu kwa wavuvi ambao wanatuzunguka katika jamii yetu ili waweze kuelewa kuhusiana na hii hifadhi ambayo tunaifanya.
Afisa uvuvi wilaya ya Micheweni pamoja na mwakilishi wa klabu ya uchumi wa bluu na mwanakamati wa hifadhi wamesema hifadhi hiyo italeta tija iwapo itaendelezwa.
Angalia, serikali yetu inasema ina sera ya uchumi wa buluu, kwa hiyo na uhifadhi wa mazingira. Tukisema uhifadhi wa mazingira, ina maana tunapaswa tuyalinde mazingira yetu. Hivi nimesikia hapa kuwa wavuvi sasa hivi wanavamia sana maeneo haya, wanavua kamba wadogo ambao hata wafiki 1000 huwezi kupata hata mchuzi.
Hifadhi mazingira kwa lengo la kutumia, kwa sababu dhana nzima ya uchumi wa buluu inakuja kutuonyesha matumizi endelevu ya rasilimali bahari. Hatuwezi kuwa na matumizi endelevu ya rasilimali bahari ikiwa hatuko tayari kuzihifadhi rasilimali zetu.
Na kamati tunatakiwa tuifahamishe jamii, tuifahamishe madhara ya kuharibu eneo. Tutapoharibu eneo, maana yake madhara yake ni yapi? Hicho wanachokitegemea kwamba wao ni faida, basi itakuwa ni hasara. Lakini faida nafikiri kwamba tutakapowaelimisha kwamba jamani, tukiweka ndani ya miezi fulani au ndani ya kipindi fulani, basi watu nao wategemea watakuwa wakubwa na tutavuna kwa kuuza thamani ambayo inafaa. Sasa.